E bwana, moja ya stori kubwa sasa hivi kwenye kiwanda cha muziki ni kuhusiana na Breezy One Chris Brown yo bana, kutokea pale bana USA, lakini alikuwa akiwakilisha noma noma katika kipande cha SA pale kwa Madiba nchini South Africa, ambako bwana alikuwa anapiga show yake moja ambayo ilikuwa poa sana na ameufunga mwaka huu 2024 juu ya kile kitu ambacho alikuwa amekifanya. Moja ya show ambayo itakumbukwa sana kwa mwaka huu 2024 ni kutokea kwake Breezy bana. Alifanya hiyo show almost kwa 2 days na watu wote waliweza kuhudhuria kwa siku ya kwanza na siku ya pili bana, mfululizo. Idadi ya watu ilikuwa iko poa sana, yani watu walikuwa wanaongezeka kila siku, yani leo akifanya show na kesho akija kufanya show bana, watu ni wale wa idadi inatabiriwa kwa watu zaidi ya 9,000 walikuwa wameingia kwenye show ya mtu mzima Breezy, na ubunifu wake, the way anavyokuwa ana perform katika jukwaa ni jambo ambalo limepelekea kuwa tofauti sana na wasanii wengine na kuwa kivutio, huku akiwataka watu akiwafanya wasanii wengi sana kutamani kufanya kile kitu ambacho yeye mwenyewe anakifanya. So wasanii ambao kutokea hapa Tanzania waliweza kushuhudia hiyo show ya Breezy kutokea pale South Africa ni mojawapo Chino Kid, Chino One Man, ambaye this time bana ameachia ngoma yake akiona Mbosso inaitwa Bongo Man Remix, ambayo bana imeachiwa siku ya jana. Lakini pia alikuwepo akiwa na mtu mzima Billnass kutokea 245 Tanzania na wengine kibao kama Dayo walikuwepo katika hiyo show wakiwa wanaangalia kitu ambacho kinafanyika na Breezy. Azino kwamba Chino Kid anaenda kutambulisha EP yake soon ambayo inafanyika pale Morogoro mitaa fulani hivi Ifakara. So turudi kwa mwanetu Breezy kwa kuweza kufanya show kubwa sana ambayo Watanzania wengi, dunia imezidi kushangaa na imezidi kuwa surprise kwa kile kitu ambacho anakifanya Breezy, kwa sababu amekuwa akifanya hivyo na amekuwa akifanya hivyo, lakini kwenye upande wa Afrika, haswa Afrika Kusini, it was different kwa sababu alifanya show moja huge sana kwenye upande wa muziki tokea hapa bana kwenye kiwanda cha muziki. Lakini dunia inamchukuliaje Breezy bana baada ya kuweza kufanya hiyo show ya pale South Africa bana? Of course kwa miaka mingi takribani kama miaka 20 bana, Chris Brown ameendelea kuwa miongoni mwa wasanii bora wa kiume ambao amekuwa akiachilia hit zaidi ya moja miaka yote, tena miaka yote akiwa akiachia hit kwa mfululizo bana. Chris Brown ni moja ya wasanii ambao wamekuwa pendwa sana bana kwa jinsia zote, maanisha watoto wa kiume lakini watoto wa kike. So show ya Chris Brown ambayo ilifanyika Afrika Kusini bana weekend iliyopita imeongeza sababu za msanii huyo bana kuzidi kupendwa na mashabiki wa Afrika, ambapo amesambaza habari njema za wasanii huyo dunia nzima kwenye mitandao yote ya kijamii bana. Video za show mbili za Breezy bana zilikuwa zimesambaa kinoma noma kwa kasi, huku sifa nyingi bana zikimiminika kwa msanii huyo kwa kuweza kufanya show ambayo it was huge bana. Amewadhirisha huku akiwaadhirisha mashabiki wake wanaojivunia kumshuhudia kwenye uwanja wa FNB kwa siku mbili mfululizo. Bana, vyombo vya habari vimekuwa vikizungumza sana kuhusu ujio au show ya Chris Brown ambayo zilikusanya zaidi ya watu bana 180,000 kwa siku mbili so bana, huku akiweka rekodi ya kujaza katika moja ya viwanja vikubwa duniani FNB bana Stadium inayochukua watu 94,000. Wadau wa muziki bana na mashabiki wamtaja Chris Brown bana Breezy kwamba ni GOAT bana bora wa muda wote, ni msanii ambaye amekuwa akifanya poa kwenye game bana. Iliandikwa na kusisimua sifa nyingi baada ya kufanikiwa mwandishi kuwaridhisha mashabiki kwa show ambayo ilifanyika weekend iliyopita, na hii inatokana na uaminifu na ubunifu ambao amekuwa akiuonyesha kwenye game na katika performance bana. Breezy bana ameendelea kupata muda wa kutengeneza vichwa vya habari kwa sababu wiki hii hapa bana amekuwa akimake headline sana, akiwapa wapenzi wa muziki sababu ya kuzungumza mitazamo yao kuhusu maisha yake binafsi. By the way, ambaye mara kadhaa ameonekana kutengwa na industry ya muziki kutokana na historia ya makosa yake ya zamani. Bana Breezy wanasema Mungu bana amembariki mbele ya maadui zake. Wengine wakisema kuwa Breezy ndiye Michael Jackson wa kizazi hiki bana cha sasa hivi, kwa sababu the way anavyokuwa na dance na kuwa presenting music inakuwa different kidogo. Ni wazi kuwa umaskini bana.
Umakini wa ambao vyombo vya habari wameamua kumpatia Chris Brown na kusifu show yake ya South Africa tofauti na kashfa ambazo amekuwa akidaiwa nazo, lakini it was different kutokana na show ambayo alikuwa ameperform katika viwanja vya FNB katika mitaa fulani pale Johannesburg bana South Africa, chini kwa Madiba, ambako walijaza watu zaidi ya 18,000. So it was huge na imekuwa different kidogo na wasanii ambao wamekuwa wakifanya show hiyo. So nini ambacho Watanzania ambao wanatakiwa kukiadapt kutoka hapa Tanzania ni kuhusiana na the way of performing, namna ya kuwakilisha muziki wako katika game. Tumeona Makonde bana Harmonize ambaye tarehe 31 atakuwa katika mitaa ya Nangwanda kule Mtwara. So it was like a jokes kwamba wakiwa wanatamani kufanya show kama ya Breezy, huku show hiyo bana inakuwa tofauti kidogo na tulivyozoea kawaida, kwa sababu wasanii wengi huwa wanafanya show ya kawaida ambapo wanakuwa the same kwenye stage na wana perform, lakini mtu mzima huwa anatumia njia ya tofauti sana, ndio maana anakuwa favorite kwa watu wengi sana. So dunia imeendelea kufahamu, inaendelea kutambua kwamba Breezy ni moja ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki hapa Afrika, kwa sababu even though kwamba bana Unyamwezini wameendelea kumkataa kwamba ile support ambayo amekuwa akipatiwa is not like inapokuwa anakuja Afrika kwamba anakuwa anapewa support kubwa sana katika game. So hii inaonyesha kwamba ukubwa na uwazi wa muziki wa mtu mzima Breezy umekuwa kidogo ni huge. So bana, unampa asilimia ngapi Breezy kwa show ambayo alitandika pale South Africa? Achia comment yako hapa alafu tutakuja kuisoma nini ambacho umekuwa ukikitamka. Usahau kusubscribe, usahau kushare na kucomment pia. Mimi naitwa Chris JR.